Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amesema Bunge linaunga mkono kwa 100% uamuzi wa Rais John Pombe Magufuli wa kuzuia kusafirishwa kwa mchanga wa dhahabu nje ya nchi. Spika Ndugai amesema haya leo bungeni mjini Dodoma wakati wa mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Nishati na Madini kwa mwaka wa fedha 2017/18.
Hatua ambazo Mheshimiwa Rais amezichukua, sisi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuko naye. Na baada ya kuona uzito wa jambo hili, Spika kama mnavyofahamu hajawahi kutoka kwenda kwenye jambo lolote la mradi au nini kukagua chochote, nafikiri wote mnafahamu. Lakini kwa hili niliondoka mimi mwenyewe mpaka kule bandarini pamoja na waheshimiwa wabunge baadhi. Kwa uzito wake, hili jambo ni jambo kubwa, si jambo dogo. Hatuwezi kuwa Watanzania tunaibiwa tunachekacheka tunafanya kama ni jambo la haiwezekani. Haiwezekani. Na tunajua kwamba katika nchi hii na baadhi ya wabunge hapa huwa wanasimama kuretire imprest, tunajua. Hawezi mtu akasimama kuwashabikia watu ambao wanaitia hasara nchi yetu kiasi hicho, na yeye ni mbunge anatoka kwenye jimbo ambalo madarasa hayatoshi, vyumba, vyoo vya shule havitoshi, madawati hayatoshi, idadi ya walimu haitoshi, zahanati dawa pungufu, barabara ndio hizo, huduma za maji, halafu fedha zinapotea, halafu mbunge huyo huyo anaunga mkono jambo hilo. Haiwezekani. Ukishaona mbunge anafanya hayo ujue kuna mshindo nyuma, kuna kitu fulani. Kwa hiyo waheshimiwa, tuvumilie, ndio namna ya kuona. Sasa mngeonaje? Mngejuaje? Si ndio? Ndio muone.